Iwapo Simba anataka kuushinda ubingwa msimu huu Ligi Kuu Bara, lazima ashinde mechi ya kesho dhidi ya Mashujaa. Cha kwanza, Simba hayuko sure iwapo atakuwa anashinda ubingwa wa CAF Confederation au shirikisho. Iwapo atakuwa anashinda shirikisho, kuna garantia atakuwa anacheza michezo ya CAF Champions League msimu ujao. Lakini kwa sababu Simba hayuko sure, lazima mchezo wa kesho dhidi ya Mashujaa Simba lazima ashinde. Na mechi nne na mechi tano ambazo Simba amebakisha, atakuwa anacheza kila mechi baada ya siku 4. Baada ya siku 4 Simba atakuwa na mechi na huenda ukawa ni uchovu kwa wachezaji kuelekea mchezo wa Berkane. Simba ana viporo vitano mkononi kwa Young Africans ambaye yuko na alama 70, Simba ambaye yuko na alama 57. Iwapo Simba atakuwa anashinda mechi zake zote za viporo, basi atakuwa anashindiwa alama moja tu na timu ya Young Africans. Simba amebakisha Mashujaa kiporo cha kwanza ambacho atakuwa anakipiga kesho. Kiporo cha pili atakuwa na JKT, kisha Pamba Jiji, kisha KMC, kisha Singida Black Stars. Na Singida Black Stars ni familia na wananchi. Kwa hivyo inaashiria ya kwamba Simba ana kibarua kigumu sana mwezi huu wa Mei. Utakuwa ni mwezi mgumu kwa Simba, mwezi ambao utakuwa do or die determine iwapo atakuwa anapoteza mataji yote msimu huu au atakuwa anashinda mataji yote msimu huu. Mechi 26 ambazo Simba amecheza msimu huu, ameshinda mechi 18, amesuluhu mechi tatu, kisha amepoteza gemu moja tu. Simba na jumla ya magoli 52, kumaanisha striking force na attacking force ya Simba inafanya kazi. Defense line ya Simba tangia aondoke Che Malone Fondoh, tumekosa kuyaona makosa ambayo kumekuwa kukitokea. Kuna mchezaji Abdul Zaz Hamza, kuna Mohamed Hussein, Shomari Kapombe na Chamou Karaboue. Ni baadhi tu ya wachezaji ambao wamekuwa wakifanya vizuri na timu ya Simba msimu huu tangia kuondoka kwa mchezaji Enoch Inonga na kuanza kuuguza majeraha mchezaji Che Malone Fondoh. Ni defensive line mzuri ambayo wanahitaji kuimarisha tu fitness kuelekea mchezo dhidi ya RS Berkane pale Morocco.